Hili namtupia Nasr Alfan. Tunaweza kusema hivi kwamba Ladack Chasambi ni finisher mzuri kuliko Kibu Denis.
Of course Chasambi ni productive kushinda Kibu Denis. Kibu ana madhaifu yake mengi sana kwenye eneo la mwisho. Akishafika tu eneo la mwisho papara zinakuja, finishing nyepesi inamshinda, sehemu ya kuweka mpira kwenye njia inamshinda. Chasambi 100% mimi nakubaliana na Job kwamba inawezekana hichi ambacho amekionyesha ndani ya Simba inawezekana hata 60% hakijavuka ya uwezo wake. Mimi namfahamu Chasambi, nilimwangalia toka sikumwangalia hiyo misimu miwili Job ambayo anasema kwamba amekuwa mchezaji bora wa under 20, lakini huu msimu wa mwisho ambao Makambo ndo alikuwa top scorer na kila mtu alikuwa anamuimba Makambo, lakini mimi nilikuwa namzungumzia sana Chasambi kwa uwezo wake.
Na huu msimu pia alichukua mchezaji bora.
Yes, huu msimu ambao alikuwa msimu bora, watu walikuwa wanamzungumzia Makambo kwa ajili ni top scorer, lakini wakawa wamemsahau Ladack ambaye ndo amekuwa mchezaji bora wa msimu.
Ladak.
Kwa hiyo ni mchezaji mzuri sana, mchezaji ambaye anatokea pembeni na ile height yake, unajua sio mrefu sana, ni short plan hivi. Na sprint shots ambazo huwa anazifanya kwa walinzi na kwa ngumu sana kuweza kumdhibiti kwa ajili anaweza akapenya kwenye maeneo finyu. Then ni mchezaji ambaye ana uwezo sana wa kutengeneza nafasi, kitu ambacho sijamuona akiwa anakifanya mara kwa mara akiwa na jezi ya Simba, kitu ambacho ndani ya Mtibwa alikuwa anakifanya sana, alikuwa anatengeneza sana nafasi. Bahati mbaya alivyokuwa Mtibwa, nafasi ambazo alikuwa anazitengeneza zilikuwa hazitumiki pale.
Timu ilikuwa inamwangusha.
Saizi anafunga magoli, inaonekana ana moment zile moja moja nzuri, na unaweza kuelewa kwa nini mchezaji anakuwa na hizo moment, kwa ajili ameenda kwenye club ambayo bado haipo settled, play yake haipo vizuri kule mbele. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba kila mchezaji aonyeshe ule uwezo wake, nini ambacho anaweza akafanya akaisaidia timu. Lakini kama angekuwa ameingia kwenye first 11 alafu akaikuta pia timu tayari na muunganiko mzuri kule mbele, kwamba hivi ndio tunavyocheza huku mbele, tutacheza kwa maelewano, tutengenezeane, kila mtu akiwa na space anajua kwamba mwenzangu anafanya nini. Naamini Chasambi angekuwa anafanya kikubwa maradufu kuliko hichi ambacho anakifanya. Kwa hiyo ni swala la time tu, kuomba labda majeraha ya muondokee. Kila mwalimu ambaye atakuja ndani ya club labda awe na imani na huyu kijana, na yeye mwenyewe awe na ule moyo wa upambanaji. Naamini mashabiki wa Simba na mashabiki wa Tanzania kwa ujumla watafurahia kipaji kikubwa sana kutoka kwa huyu kijana. Hichi ambacho anakifanya hivi sasa mimi siamini kama ni hata 60% ya uwezo wake.
Sports Arena.